Mchanganuzi wa masuala ya kimataifa Profesa Peter Kagwanja amemkosoa Rais wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kutokana na matamshi yake kuhusu Wakenya waliosafiri nchini humo kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Kulingana na Kagwanja, Kenya imepiga hatua kubwa kidemokrasia kulinganishwa na taifa la Tanzania. Ameongeza kwamba Rais Suluhu amekuwataja Wakenya wanaotaka kuachiliwa ama kuachiliwa kwa wanaharakati hao kuwa watu waliodhibitiwa ni dharau, kwani msimamo potovu kama huo hauna msingi katika jamii inayozingatia sheria na misingi ya demokrasia. Hebu tusikilize Kagwanja akizungumza.
If Tundu Lissu decide that my lawyer is going to be Martha, the big question we're asking at the regional level is, will I be able to go and defend that kind of a person? We have had Cecil Mira and all other big dignitaries, if you remember the Njonjo inquiry. We had all foreign lawyers, some from Ghana, others from wherever. We didn't deport them. They came and defended Njonjo, and the government put its team together to basically try him. And therefore, the big question is, should Martha or anybody else be sent back home like a criminal who doesn't deserve to enter Tanzania, and a presidential statement verifying her, and as a party statement verifying her, just because she's offering her services to a citizen of East Africa, and she herself carries a passport of East Africa? Can't Mama Suluhu just understand that? Is that so complicated? Is it nuclear sand that she cannot understand that Martha Karua bears the passport of East Africa?